Ni mtu ambaye kitu ambacho nakitamani bwana ni mume wangu tu aache pombe, tuishi vizuri, afanye kazi, tunarudi bwana, mke wangu nimepata hichi hichi, tutengeneze maisha yetu. Yaani sio akafanya kazi kwa manyanya, yani ifike stage aache pombe, tuishi maisha mazuri, tuwe na nyumba kama Manyanya yenye furaha, tunapendana. Yeah, sio mtu ambaye natamani labda kwenda kufanya kazi kwa manyanya. Hapana. Yaani natamani tuje kuwa na nyumba kama Manyanya, lakini mume wangu sio mlevi, tunaelewana, tuna furaha, tunapambana.
Ebana, chokusi kitu kimoja tu, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment. Mbele yangu ni Cindy, mke wa Mudi Chapombe. Tupo tunazungumza naye kutoka kwenye tamthilia ya Dunia. Tunataka tufahamu ni nani, safari yake sana ilianzia wapi hadi hapa alipo. Bana, mambo mzima, umependeza.
Poa. Mzima. Nashukuru.
Cindy ni mtu aina gani? Cindy mbona kama mpole sana?
Mi ni mpole, ila inategemeana sekta ipi, ila ni mpole kiuhalisia
Uhalisia wako ni mpole.
sana.
Watu wanataka mfahamu Cindy. Cindy safari yake ni ipi? Cindy ni nani? Jina lake halisi?
Jina langu halisi ni Helena Kakolanya. Cindy nalitumia la sanaa tu.
Helena Kakolanya ni mtu wapi?
Mbeya.
Mbeya. Kwenye pati ya tamthilia ya Dunia umecheza vizuri. Inaonekana kama ni mtu ambaye unajua sana mahusiano, unajua kuishi na wanaume. Vipi, upo kwenye ndoa?
Hapana, sijaolewa.
Hujaolewa?
Nimewahi kuishi tu na mzazi mwenzangu.
Inaonekana ule uzoefu uliotoka nao kule ndio ulikuja kutumia kwenye tamthilia.
Hapana, ila ukiwa msanii ni mtu ambaye unajifunza pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tukiachana na vyote, msanii unatakiwa ujifunze chochote. Hata ukiambiwa hapo cheza malaya, unatakiwa ujifunze ujue malaya na kuwaje ili ufiti. Yaani sio kwamba kila mtu anachokicheza nikapitia au ana uzoefu nacho. No, ni watu ambao tunajifunza, ndio maana unakuta unafiti. Na kadri unavyocheza sini kila siku kama zina mwendelezo, zinakufanya unaingia kwenye ile mifumo. Kwa hiyo kadri siku zinaenda unakuwa unacheza vizuri.
Cindy, watu wanakutazama, wanaonekana ni mwanamke ambaye una uvumilivu sana licha ya vitu vyote unavyofanyiwa na mme wako ambaye ni Mudi Chapombe. Ndio jina lishakuwa Mudi Chapombe. Ni sini gani ambayo ulipewa kwenye tamthilia afu ukasema da, sini ngumu kuliko zote, kwa ni sini ipi?
Bwana, sini nyingi zina changamoto, ila nikivuta picha kwenye sini ngumu, kwa sababu sini zetu si muda mwingi ni ziko happy, zinachangamsha. Labda ile ya kufoka kwa Jordan aliponishika, na sini ile ya kuletewa mawe ilikuwa ina changamoto kwangu, ilikuwa ina ugumu, yani nitakiwa nifurahie afu sikuwa kwenye mudi ya hizo sini mbili.
Watu labda wamfahamu Mudi, umekaa na Mudi, Mudi anasema hatumii pombe. Ukiwa na shuti na Mudi unamwona ni mtu aina gani?
Mudi ni msanii ambaye anabadilika. Mudi hatumii pombe, lakini pale atakapoambiwa cheza sini ya pombe anabadilika, yani kama kinyonga anabadilisha rangi yake. Yani pale pale tu ukimwambia sini yako iko hivi, akipigwa action basi kashaingia kwenye ulevi typical. Kwa hiyo ni mtu ambaye anacheza uhalisia, anapatia sana karakta yake. Hata umwamshe hata saa 8 huko, wewe mwambie tu action, cheza ulevi, anaua. Kajipata.
Kwa Mudi kashajipata.
Kajipata sana.
Wewe endelee kumpanga kwenye sini za ulevi.
Akicheza ulevi anacheza vizuri, ila pia kwa sababu ni msanii akipata sini zingine pia anacheza. Ya, anatakiwa achanganyiwe ili watu wapate ladha kwenye ulevi, achanganyiwe akicheza serious, akicheza officer. Ya, msanii unataka hivyo vitu, mtu ucheze kote kote, yani mtu asikuzoee, si ni mpole, siku unanikuta anacheza mcharuko na chamba anafanyaje, ndio inaleta vitu vizuri.
Mudi anatamani uende ukafanye kazi kwenye jumba la Manyanya ili nahisi atapata pombe zenye quality. Yaani wewe mfanyakazi wa Manyanya pale, afu akienda pale atakuwa anapata pombe zenye quality, atachana kwenda kilabuni. Unatamani ufanye kazi kwenye nyumba ya Manyanya?
No, mi ni mtu ambaye kitu ambacho nakitamani bwana ni mume wangu tu aache pombe, tuishi vizuri, afanye kazi, tunarudi bwana, mke wangu nimepata hichi hichi, tutengeneze maisha yetu. Yaani sio akafanya kazi kwa manyanya, yani ifike stage aache pombe, tuishi maisha mazuri, tuwe na nyumba kama Manyanya yenye furaha, tunapendana. Yeah, sio mtu ambaye natamani labda kwenda kufanya kazi kwa manyanya.
Hapana. Yaani natamani tuje kuwa na nyumba kama Manyanya, lakini mume wangu sio mlevi, tunaelewana, tuna furaha, tunapambana.
Tamthilia Dunia imekupa nafasi gani kwenye jamii sasa hivi?
Nimshukuru sana Bichwa kwa kweli. Bichwa Production I say, sasa hivi kazi zinaenda, heshima sasa hivi inaonekana, kwa sababu mwanzo unajua tumeshuti shuti sana mtaani huko, unashuti, umetoka nyumbani umeaga, kazi hazionekani, unashuti kazi imekufa huko, unashuti unaumia, baadaye unaambiwa kazi sijui ilifanyeje fanyeje. Kwa hiyo heshima ilikuwa hamna. Saa nyingine wanakuambia wewe unaigiza kila kitu, mbona kazi hatuzioni? Wewe unaigiza bwana, mbona hatuoni chochote? Miaka inaenda, unapoteza muda. Mwisho wa siku hata ule uaminifu nyumbani, support zinakuwa zinapungua. Lakini sasa hivi alhamdulillah, ukipita sehemu wanajua huyu mke wa Mudi, heshima ipo, kazi inaonekana, simu zinaita, bwana tunakuona, Mungu akujalie. Yani hicho ndo ninachomshukuru Mungu, na namshukuru pia bosi Bichwa. Mungu azidi kutusaidia na azidi kumsaidia, tuzidi kufika mbali.
Sanaa inaweza kuwa ni chanzo cha wewe kuachana na mzazi mwenzako.
Sanaa inaweza kukuachanisha pia na vingi, sio tu mzazi mwenzangu. Mimi nimeanza sanaa tuko tushaachana, ndo nimeingia kwenye sanaa, lakini sanaa inatupotezea marafiki saa nyingine, sanaa inatuletea dharau, inaweza kupotezea vitu vingi, lakini pia sanaa hiyo inaweza kawarudisha zaidi ya uliowapoteza. Pale ambapo hujafanikiwa, vitu havionekani, wengi wanakuwa wanakudharau, wanakuona kama mjinga, unapoteza muda. Lakini vitu vikishaanza kuonekana kama hivi saizi, wengi hata mtu akikupigia simu unajiuliza, huyu imekuwaje ananipigia, ina maana kasha. Kwa hiyo inaweza kukupotezea na ikakuletea zaidi.
Ni kipi ambacho unakiona cha tofauti kwa Baba Asma, tofauti na ulikokuwa unafanya kazi baadhi ya kazi kwenye ambao ulikuwa unashoot nao afu kazi uzioni, na kwa Baba Asma ni kipi ambacho unakiona cha tofauti?
Kwanza kwa Baba Asma, kitu ambacho naweza nikasema ni mtu ambaye unafanya naye kazi, hakufanyi uone kazi ngumu, hachoki kukuelekeza location kama uelewi. Ni mtu ambaye anajali pia, yani sio mtu ambaye atakaa na wewe. Unajua tumepita kwenye vikundi, mtu anakufokea, anakutoa kwenye mudi, anakudharau. Mimi naweza nikakufukuza, akaja mtu mwingine, unalinga, sijui unafanyaje. Yani mtu akutreat poa, yani kazi mwisho wa siku unaona sanaa kama mzigo, yani sanaa kama kitu kigumu sana. Lakini hapa tunaishi kama familia, bosi yuko normal, tunasapotiana kwenye vitu vingi, tukiwa location hauna mudi, anajitahidi kuongea na wewe vizuri, uingie akikuona hapa kweli leo hauko sawa, anakupa chance watashuti wengine wewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakufanya uwezi kutoka kwenye mudi yako. Sanaa ni mwisho wa siku na sasa hivi naiona ni kitu sio kizito kama nilivyokuwa naona mwanzo. Ya, naweza nikafanya, yani ni mtu poa sana, sijui ni msimuliaje, lakini yupo tofauti tofauti, na madirector wajifunze kukaa na wasanii vizuri. Sio kwamba kukaa na msanii unamtukana hata kama haelewi afanyeje. Wao wanajali kwamba mtu saizi anakosea sana, kuna nini, muache apumzike kidogo. Hicho ndio ambacho kinafanya watu wengine wanaona kama sanaa ni ngumu. Kwa hiyo tofauti wake ndio huo, anajali, anasikiliza, hawezi kukufokea, hawezi kukutoa kwenye mudi, hawezi kukufanya wewe ujione ni mtu wa chini, haijalishi
Huwa unapenda kusoma comment mnazo mkipost kazi zenu YouTube?
sana. Napenda sana.
Kuna comment ipi ambayo ushawahi kukutana nayo ukaisema da au shabiki, yani ambao unaikumbuka hadi leo hii?
Comment nyingi nashukuru Mungu kwetu sisi sio mbaya. Wengi unasema naipenda familia ya Mudi na mke wake, wengine nampenda Cindy alivyo, napenda Cindy mpole, Cindy mvumilivu. Sasa hivi hadi kuna wapo wanaonitetea, bwana Mudi unazingua, badilika. Kwa hiyo hamna comment mbaya, nashukuru. Comment nyingi zinakuwa za kusifia, wanapenda na wanaonekana wanapokea, wengine pia wanajifunza, da kweli kupata mwanamke kama Cindy, ya hivyo. Hamna comment mbaya.
Mimi kuna comment nilikutana nayo akasema, Cindy kwa nini asiamue kuishi na Manyanya nje ya sanaa? Asiishi na Mudi nje tu ya sanaa, ni awe tu akuoe. Unajua kukutana kitu kama hicho?
Hicho wengi, wengi sana, wengi wanasema mnaendana, wengine wanaamini labda tuna mechi vile. Ya, wanaosema hivyo ni wengi sana, sana sana.
Ni kweli unahisi Mudi anastahili kuwa mmeo?
Siwezi kusema stahili au anastahili kwa sababu yeye ni mwanaume. Lakini tukiachana na vyote ana mahusiano yake na mahusiano yangu, lakini siwezi nikakaa nikasema eti Mudi hawezi kuwa mwanaume wangu au hawezi kufanyaje, lakini ya, ana mahusiano yake na mahusiano yangu.
Ni hivyo tu, tukicheza tuna mechi, tumeanza kucheza siku nyingi, kwa hiyo unakuta mpaka tukicheza tunaendana, lakini
Lolote inawezekana.
no, siwezi kusema hivyo kwa sababu ana mahusiano yake, nisije nikaharibu, na pia na mahusiano yangu nisije nikaharibu nikisema lolote linawezekana. Ya, unajua ukisema hivyo bwana, unatengeneza danger zone kwa watu. Kwa sababu unakuta hata ambao watu na mahusiano nao, mwingine anasema da, ila huyo mtu huyo bwana ana wasiwasi na nini. Lakini no, ni sehemu ya kazi. Director anatutengeneza mpaka tunafika stage tuna mechi yote, tufikishe ujumbe uliokamilika. Yaani mtu kama anajifunza ajifunze kweli, na kama kuna mtu anafurahia basi afurahie kweli. Yaani sio ile uigizaji tu, mtu anaangalia anaona ah, hiki bongo movie, bongo movie, no. Namshukuru director anajua kutengeneza.
Kwenye tamthilia ya Dunia watu wamekuwa wanampokea sana Manyanya kwa utofauti wao. Wanasema kwa Manyanya ni mtu ambaye au anaamini anachokiamini yeye, hapendi kuumbishwa. Wewe ukikaa na Manyanya unamchukulia ni mtu wa design gani? Yaani jinsi anavyokaa naye tofauti na sisi tunavyomjua.
Bwana, mimi naweza nikasema kuna maisha nje ya sanaa, kuna maisha nyuma ya kamera. Mtu ukimwangalia Manyanya akiwa anacheza unaweza kusema ni mtu mwenye sheria sana, Manyanya ni mtu mjuaji sana, Manyanya, lakini no, Manyanya ni mtu poa. Unaweza ukamuita ukakaa, una jambo lako akakusikiliza, pia unaweza ukamuita ukamshauri. Ni mtu nomo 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 sana. Kwa mwingine anaweza kaangalia, ah, mimi siwezi kuwa na mwanaume kama Manyanya, anachambua vitu, yani mjuaji, lakini no, ni kitu ambacho anavyovicheza anatakiwa awakilishe hivyo. Lakini kwenye maisha ya kawaida ni mtu simple sana anayekusikiliza, na nashukuru mpaka nakuja hapa aliyenipokea bwana ni Manyanya. Ya, Mudi ndo alinileta hapa, lakini mtu aliyekuja kuniona kipindi hicho alikuwa anasimamia Agano Manyanya. Kwa nikutana naye ni mtu simple, mpole, anipokea na hata akikuelekeza ni mtu ambaye anajua sana kuongea kwa upendo. Ya, respect.
Ndoa ya shemeji yake na Manyanya ni ndoa anasema ni ndoa msokoto. Wewe na Mudi ndoa yako unahisi ni ndoa aina gani?
Bwana, hii mvurugo, sijui nisemaje. Yaani ni mvurugo mvurugo. Mama mama mama. Aisee, ndo wangu na Mudi changamoto, kwa sababu mimi ni mtu ambaye yani anani surprise, yani likipita hili, yani unafurahi, unakuja unapigwa tukio kubwa. Yani ile unasema ukicheka sana, ambia ukicheka sana kesho utalia, ndo mimi. Nikicheka leo na mume wangu ujue kesho kinanilamba. Kwa hiyo yani bora yule ndo msokoto, mimi kwangu mvurugano bwana. Ah.
Mmepiga kuku, mkaichinja, mkaipiga supu, alafu mnasema unaficha siri, alafu manyoya yanagundulika. Hivi unaweza ukaficha mtu siri alafu ukaumbuka. Sasa ushaficha siri alafu unaumbuka, alafu na mtu unamdanganya na ushahidi upo. Kwa maisha ya kawaida unaichukulia vipi? Inakukuta wewe.
Aisee, kwanza bwana tuachane Mudi bwana, kwenye maisha ya kawaida angekuwa hivyo. Aisee, sijui ningemfanyaje. Kaka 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 kaka. Kwa sababu ila pia ile unaumbuka, unajua huwezi ukasema mtu kaiba ukakubali. Kaiba jana kaja na kuku, no. Yani kuna ile tu unajua kabisa ukweli kaiba huyu mshenzi, ngoja nitaenda kuongea naye ndani. Lakini pale pale unatetea kusevu aibu, yani huwezi ukasema mtu kaiba mtu wako wa karibu. Kwa hiyo kwenye kuumbuka ushaumbuka, hamna namna. Lakini kwenye maisha ya kawaida bonge la dharau ni kudhalilika kwa hatua kubwa sana, lakini hamna namna, ndo mtu unaishi naye utafanyaje?
Inaonekana unaficha siri nyingi sana.
Ya, na ukiolewa mimi naamini sio tu hata kwenye ndoa, hata kwa rafiki, kwa familia, sometimes kuna vitu aibu yako unaibeba, yaani aibu ya mwenzio, ya familia nini, sometimes tunazibeba sana. Vitu ambavyo havikwepeki. Na kwenye maisha ya kawaida ipo. Kuna muda unajua kabisa mimi mjomba wangu au una ndugu yako anavuta bangi, wazazi hawajui, unaficha. Yaani mzazi akisema hamna bwana, unatetea, lakini nafsini unajua kabisa huyu anavuta. Kwa hiyo hivyo vitu ni vipo pia, tunazidi kuelimisha jamii. Tunavyovicheza kwenye dunia ndio vitu ambavyo reality ya maisha.
Mimi nataka umwambie kitu kimoja shabiki ambaye hajatazama Dunia.
Mimi naomba anza kuifuatilia, yani kwanza anza na episode ya kwanza mpaka hapa tulipo, nazidi kuendelea kuangalia kwa sababu utajifunza, pia utaenjoy, utafurahia, yani huwezi kutoka kapa. Kwa hiyo kama hujawahi kuangalia Dunia, jitahidi angalia, usisahau kulike, kucomment, subscribe ili ikitoka uwe kati ya wa kwanza. Pia nawapenda sana, msisahau kuni comment, kama una ushauri pia kwenye comment YouTube weka, tunasoma sana. Una chochote cha kuniambia weka kwenye comment. Kwa hiyo subscribe kwa wingi, comment, like, Na naamini kazi inazidi kuanza, ndio kwanza kazi mbichi, tazidi kuenjoy.